Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Waligani asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji? Ninaamini kwamba neema ya Mwenyezi Mungu bado inazidi na kukubeba. Hakuna lolote lile ambalo umeweza na kulitenda ama kulifanya likaweza na kuondoa neema ya Mwenyezi Mungu juu yako. Na kama kuna kitu ambacho uko unajua kile ambacho kinaweza na kufanya neema ya Mwenyezi Mungu kutuondokea ama kukuondokea, kaa hapo hapo, tazama ili ukaweze na kuendelea na kufundishwa. Na ile utaweza na kujua kitu kingine kipya ambacho kinachangia sana neema ya Mwenyezi Mungu kutuondokea katika maisha yetu. Karibu sana ili tukaweze na kuendelea na kufundishwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Lumbwa. Lumbwa iko katika maeneo ya Iveti Pastorate, Pastorate Chawalia Sub Pastorate. Karibu sana, tubarikiwe pamoja.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo na kusalimu hali ulipo katika jina la Yesu Kristo, nikiwa na matumaini ya kwamba umeamka ukiwa mzima, umelindwa na Bwana na neema yake imekukalia. Kwa hivyo ningependa tuombe ili tuweze kushiriki sauti ya Bwana asubuhi hii ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, sande kwa sababu ya mapigo yako tuliweza kupona, na kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo Baba umetupatia kibali na neema ya kuweza kuamka tuweze kuona mwangaza siku hii ya leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu sasa umetupatia nafasi ingine mpya ya kuanza siku na wewe na kuanza siku mikononi mwako. Tuomba Bwana ukatuelekeze, tuomba Bwana ukatuongoze, na unaponena nasi Bwana, sauti yako ikapate kutufikia, na ili Baba yetu wa mbinguni tukapate kubarikiwa na wewe. Asante Baba kwa sababu chakula cha kiroho ni taa na mwanga wa maisha yetu. Hivyo basi Baba yetu wa mbinguni, tupatie kushiriki pamoja na hata ukapate kunitumia, na zaidi ya yote tunaomba msamaha kwako ili Baba ukapate kutusamehe, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Basi mpendwa mtazamaji, siku ingine ningependa tukaweze kuangalia kila number 3, kila number 3, killer of God's grace number 3. Kumbuka kama umefungulia runinga yako asubuhi hii ya leo ama siku hii ya leo, basi tumekuwa tukiangalia Killers of God's Grace, na tukasema ya kwanza, taka tu nikukumbushe kidogo, tukasema ya kwamba ni walking in the flesh, kukaa katika ama kutembea katika mwili. Killer namba 2 tukasema ya kwamba ni unbelief, kutokuwa na imani. I want us to go to number 3. Killer number 3 ni bitterness. Bitterness, kuwa na uchungu kila wakati. Na I want us to see in the book of Hebrew chapter number 12 verse 15, na main verse iko verse 15b, ama ujumbe uko 15b. Biblia inasema, but let us start from verse number 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na uwe utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Number 15, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Tumesema kila number 3 ni bitterness. Na hapa mtumishi wa Mungu Anatusihi tuweze kuangalia tusiishi katika maisha ya uchungu, maana uchungu unang'oa mizizi ya neema, na ile mizizi ya neema ikiwekwa kando, basi unapata ya kwamba unafanya mambo, unarudi katika yale mambo ya pale awali ambayo ni mwili, ambayo yanatokana na mwili. Na pale tunasema it is another killer of God's grace. What? Bitterness. Bitterness is a closed door of God's presence. Na ndiyo maana hata Mungu anasema wakati tumekasirika, kukasirika imeruhusiwa, lakini siku isiishe tukiwa tumekasirika. Na hii hali ya bitterness inatupeleka na inafunga mlango wa uwepo wa Bwana. Na unapata ya kwamba hata kama Mungu anataka kuzungumza nawe na akitaka anapobisha mlango wako, kama vile John in the book of Revelation chapter 3 and verse 20 anasema, tazama nimesimama mlangoni nabisha, mtu yeyote anaposikia sauti yangu akinifungulia nitakaa. Bwana anapobisha, anapoangalia moyo wako na anapata ya kwamba moyo wako umejaa uchungu, hawezi akaingia pale. Uchungu unaleta madhara mengi sana. And therefore we say Hebrew is giving us a clear picture of not giving a chance to any kind of bitterness. And the advice is to uproot. Ushauri ni kutoa uchungu, or not to give any room of bitterness to our hearts or in our hearts. Yaani kuna watu ambao wamezungukwa na wakaua na huu uchungu, na unapata ya kwamba kwa sababu ni kuwafundisha, hata ni kujifundisha, hata Mungu ameondoa neema yake ndani ya wewe. Ukiwa hata kiongozi, unapata ya kwamba hakuna kitu kizuri kinaendelea, hakuna kazi nzuri inaendelea, kwa sababu uchungu unakosesha amani. Ukiwa kiongozi unaongoza watu na unaenda katika kazi na feelings and bitterness. Unapofika pale unashindwa na hata kuhandle issues, unashindwa na hata kupanga kazi kwa sababu ya uchungu. Kazi unaanza kulaani wale ambao uko karibu na wao, wengine unawafurusha, wengine unaua kwa sababu ya uchungu. Watu wengi wanajiunyua kwa sababu pia ya uchungu. Bitterness is not a part of a Christian life. Mpendwa mtazamaji, hili jambo limeangamiza familia nyingi, limeangamiza mashirika mengi, limeangamiza na hata kanisa la Bwana. Unapata umepewa wachungaji usimamie, na badala ya kuelekeza unaleta feeling instead of depending katika aliyekuita, instead ya kumtegemea ama badala ya kumtegemea aliyekupatia hiyo kazi, wewe unatembea na bitterness. Na ninapoenda kumalizia, bitterness inaua ama uchungu unaua. The Bible says, maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, haitendi haki ya Mungu. Kwa hivyo ni vizuri uweze kucontrol, ni vizuri uweze kucontrol bitterness. Na ukipata ya kwamba imekuingia, yani unaamka ukiwa umekasirika, jua ya kwanza umefunga mlango wa baraka kwako. Namba 2, ukiamka upate umeamka kwa kukasirika, heri utafute Ushauri, chukua hiyo kama hali yako ya udhaifu na upate ushauri ili Bwana akuwezeshe kuendelea. Seek advice. Tafuta mtu mzuri akuelekeze, kwa sababu bitterness inaua, inaua kazi, inaua future, inasababisha madhara makuu. Watu wengi ambao unapata wanauana kule kwa familia wengi ambao wanapigana kila wakati, they fight because of bitterness. And once people will control the bitterness or controls the bitterness, then now they allow the presence of God to work in their hearts. They allow the presence of God to be with them. Let us control bitterness. Na tutaweza kubarikiwa na tutaona Bwana akitutendea mambo mengi katika maisha yetu. Bwana atubariki na abariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu unaendelea kutufundisha mambo ambayo yanaweza kututenganisha na kuua neema yako. Baba, tunazidi kuomba kwako ili ukapate kutuelekeza. Tunazidi kuomba kwako Bwana ili neema yako pia ikazidi kutukalia. Tuondolee uchungu katika maisha yetu. Nakataa uchungu katika maisha ya wapendwa. Nakataa uchungu katika maisha na hata ya viongozi. Baba, tunaomba kwako ili Bwana tukapate kupokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Tuondolee uchungu wote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Jambo lingine ambalo la tatu ambalo huchangia sana neema ya Mwenyezi Mungu kupotea juu yetu ama kutuondokea ni kuwa na uchungu. Kukaa tu maisha ya uchungu. Yaani hata wewe mwenyewe hauna amani. Ukiona mwenzako, unaona kama ni yeye ambaye amechangia yale ambayo umeweza na kupatana nayo, ama yale ambayo maybe unayapitia. Neno la Mwenyezi Mungu likatuambia kwamba tafuta amani na kila mtu. Neema isije ikakuondokea ni kwa sababu ya kukaa maisha ya uchungu. Maisha ya uchungu. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu akatufundisha tukaweza na kuona kwamba kukaa katika yani maisha tu ya uchungu, kuwa na uchungu kila wakati, kumechangia familia nyingi sana kusabaratika. Kumechangia hata kazi nyingi kuisha. Kumechangia hata wengine kuweza na kupoteza mambo mengi. Ni kwa sababu tu ya kukaa maisha ya uchungu. Na ile neema ikaweza na kukuondokea. Ile neema ambayo ilikuwa imechangia sana ili ukaweze kuwa mahala pale ambapo upo, ili ukaweze na kupata ile kazi ambayo unaifanya kwa sasa, ili ukaweze na kupata kile chuo ambacho uko nacho kwa sasa. Ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka kwamba kuna wengi ambao maybe yani wako na uwezo hata kukuliko wakuwa mahala pale ambapo upo kwa sasa, lakini unasahau, yani unakuwa na maisha ya uchungu mpaka yanachangia ile neema ambayo ilikuweka pale kukuondokea. Ikikuondokea basi mambo yako yameisha. Kaa na watu vizuri, maana ukiwa na maisha ama ukikaa maisha ya uchungu, wakati wowote, hakuna wakati utatoa maneno ya kubariki wengine. Utakuwa unatoa tu maneno ya laana, maneno ambayo yawezi yakafurahisha wale wengine, maneno ambayo yawezi yakapea wale wengine amani, kwa sababu tu ya kukaa maisha ya uchungu. Ninaamini kwamba hilo fundisho limeweza na kukubariki, maana hata nami limeweza na kunibariki. Mungu atusaidie sana ili maisha, yani kukaa maisha ya kuwa na uchungu yasije yakatupata. Na kama ilikupata, angalia ni jinsi gani ambayo unaweza na kufanya ili hayo maisha yakakuondokea. Usije ukakaa maisha ya uchungu. Angalia kwanza ile neema, chunga ile neema isije ikakuondokea. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu akutangulie na neema yake izidi na kuwa juu yako.
Bye bye.